Leo unaacha huko Mairaki ateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu, kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Tunakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi.